Mahaba yake nabia moyoni ame Allah, mahaba yake aha moyoni Allah.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullih walau kariha al kafirun. Kiongozi wetu Sharif Hussein, shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke, mtoto wa Ustadh Muhammad Sharif Said Albidh, Sharif Abbas, gogo letu An-Nihrir Sheikh Fadhil Ash-Shirazi, kiongozi wetu Majmaa al-Ahbab Taifa Sheikh Gicha, na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote mulioko hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tuna furaha kubwa na tusemeni alhamdulillah kuja kukutana katika Baladul Habib, katika mji wa wanaopendana kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kheri kubwa sana ndugu zangu, ambao leo tumeipata sisi, na kheri hii bila ya kumsahau si mwingine ila ni Sayyid Muhammad bin Sharif Said Albidh, kama alivyotutajia shekhe wetu wa mkoa. Leo tutataja manaqib ya Ustadh Muhammad Sharif Said Albidh ni mengi sana, hatuwezi kuyahifadhi, lakini alhamdulillah kwa baraka zake leo tumekusanyika sote hapa. Mwenyezi Mungu atubarikie inshallah. Haya tulioyafanya na safari hii ambayo tumesafiri kutoka maeneo mbalimbali, hawa ndio watu wa peponi. Hizi ndio safari za watu wa peponi. Mkusanyiko huu ni mkusanyiko wa peponi. Anapokea al-Imam Muslim katika Sahihi Muslim mujalladi wa 17 ukurasa 117 hadithi nambari 2566. Swali Mtume Muhammad. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, anasema Bwana Mtume Muhammad sallam anatuelezea hadithi al-Qudus kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqulu yawma al-qiyama aina almutahabbuna bijalali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema siku ya Kiyama, wako wapi wale waliopendana kwa ajili yangu mimi? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayesema siku ya Kiyama, wako wapi wale waliopendana kwa ajili yangu mimi? Alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu, leo nipate kuwafinika katika kivuli changu siku ambayo hakuna kivuli ila ni kivuli chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio nikasema mkusanyiko huu ni mkusanyiko wa peponi. Tuseme alhamdulillah. Safari hii ambayo umetoka wewe kuja hapa, basi ni safari ya kheri kubwa sana. Vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituelezea faida ya safari kama hii na faida ya mkusanyiko kama huu, Bwana Mtume Muhammad anatuambia anna rajulan zara akhahu fi qaryatin ukhra, kuna mtu alitoka akaenda kumzuru mwenzake, kumtembelea ndugu yake katika kijiji kingine. Fa arsada Allahu lahu ala madarajatihi malakan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kumtuma malaika katika njia kama ile ambayo yule bwana anakuja kumtembelea ndugu yake, Mwenyezi Mungu akamleta malaika. Falamma ata alayhi, yule jamaa alipokuja, qala aina turidu, malaika anamwambia baba, wenda wapi wewe, wataka nini? Jamaa akamwambia mimi nimekuja kumtembelea ndugu yangu kipenzi changu katika mji kama huu.
Malaika akamwambia, hal laka alayhi min ni'matin tarubbuha, hivi wewe hii safari yote wewe umetia gharama na kutoka huko na umechoka, je, kuna dili yoyote unapata? Kuna hela yoyote? Kuna maslahi yoyote? Jamaa akamwambia, la ghaira anni ahbabtuhu fillahi azza wa jalla, nimetoka kote huko kwa ajili ya nimempenda huyu bwana, nimekuja kumtembelea kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammadin. Basi faida aliyoipata ule bwana, malaika akamwambia, fa inni rasulullah, mimi ni mjumbe wa Allah, ni malaika mimi nimetumwa. Anna Allah kad ahabbaka kama ahbabtahu, Mwenyezi Mungu anakupenda we kama ulivyompenda yeye. Tole Mtume Muhammad. Kwa hivyo dua hii ya malaika sote leo tunayo hapa. Kila mmoja umetoka mbali kuja Mwanza leo, mji wa Baladul Habib tuliowekewa na shekhe letu, mzee wetu, murabbi wetu Said Muhammad. Leo dua hii ndio pale nikasema wazee wetu kila wanalolifanya hawafanyi mambo kiupuzupuzi, wanafanya mambo kwa dalili, wanafanya mambo kwa ushahidi. Yote haya tulioyafanya ni mambo ya ushahidi. Tumetoka mbali tukiwa hapa, angalia mapenzi kama haya leo. Alhamdulillah tumekutana na vipenzi wetu, shekhe wetu wa mkoa tumemuona tena, yeye ndiye mwenyewe. Hii Majma al-Ahbab ni yake yeye. Said Muhammad Albidhi alimpa yeye, mashallah, alimpenda sana. Na huyu alimzika Ustadh Muhammad kimaajabu. Amesahau kueleza tarehe, lakini ilikuwa ni muhimu ieleze. Alimzika Ustadh Muhammad huyu, Ustadh Muhammad akifa yeye Kigoma. Kigoma atafika vipi kumzika Ustadh Muhammad? Lakini wallahi alimuita Ustadh Muhammad, babangu Ustadh Muhammad, hivi mimi sitakuzika wewe? Yakatokea maajabu, maajabu makubwa kweli kweli, maajabu ambayo haya yani ni makubwa, lakini kwa baraka ya Ustadh Muhammad huyu bwana tukampata mazishini, akaja kumzika kipenzi chake msali Mtume Muhammad. Kwa hiyo ukishikana na watu wema, ukishikana na watu wema, na wewe utakuwa mwema na mambo yako yatakuwa mema. Hii ndio faida ya vikao kama hivi. Nilikuwa nimetoka Nakuru, nilikuwa nampigia rafiki yangu Sheikh Fadhil, huyu ni kipenzi changu sana. Mimi na yeye na marehemu Maalim Ali na Muhammad Sheikh Shimai nilikuwa ni marafiki kupita maelekezo. Wawili wantuacha bado mimi na yeye. Hatujui nani atachangulia. Mwenyezi Mungu atupe kheri inshallah. Tushikane hivyo hivyo inshallah kwa ajili ya kuitetea tarika yetu ndugu zangu. Huyu ni kigogo kama alivyosema Sheikh Hassan, Ni kigogo sana huyu bwana. Huyu ni mwanachuoni Sheikh. Huyu kakubaliwa na mwenyewe Albidhi kabisa kwa macho yangu. Akiwaambia watu endeni kwa Fadhil. Endeni kwa nani? Si mchezo Sheikh. Si mchezo. Kwa hiyo tumuombeni dua sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwekee Sheikh wetu kama huyu inshallah. Kwa hivyo mapenzi kama haya ni makubwa sana. Mapenzi kama haya tuwashukuru sana wazee wetu na Said Muhammad, lakini mapenzi yetu makubwa ni kumpenda Bwana Mtume Muhammad. Ndio haya. Bila ya yeye hakuna njia nyingine. Mapenzi yetu yote lazima tumwekee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Tirmidhi kwenye sahihi ya Al-Imam Tirmidhi mujalladi wa 3 kurasa 515 hadithi nambari 2728, Sala Mtume Muhammad anasema waman ahabbani kana ma'i fil ukimpenda Bwana Mtume utakuwa na yeye wapi? Mahaba yake nabia moyoni ame Allah, mahaba yake aha moyoni Allah, siwezi kuvumilia Allah, siwezi kuvumilia Allah, siwezi kuvumilia Allah, siwezi kuvumilia. Acha kunishambu, acha kunishambuli Allah, acha kunishambulia, wacha kunishambuli. Asali Bwana Mtume Muhammad.
Haya ndio mahaba makubwa ambayo yanatukusanya sisi leo hapa. Mwenyezi Mungu atubarikie inshallah, atupe afya, atupe umri wa kheri, ampe afya rafiki yangu kipenzi changu al-istikhara Sheikh Hussein, Mwenyezi Mungu amhifadhi, azidi kutuongoza, na sote tuliokuja hapa Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Namuona ndugu yangu Sheikh Khalid, Mwenyezi Mungu ampe kheri, na sote tulioko hapa Mwenyezi Mungu awape kheri, awape pesa za kheri, awape wake wa kheri, awape watoto wa kheri, na atujalie peponi Bwana Mtume Muhammadin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.